Yupo hapo mahali, nena na yeye, mwambie yote. Tangu jana usiku wa manane, Yesu amekuwa hapa kwenye madhabahu haya na akaniambia kwamba atabakia hapa, atabakia hapa, anatamani kubariki watu wake. Anabakia hapa tu ni kwa ajili, anatamani kubariki watu wake. Anatamani ibada hizi asifanye mwenyewe, anafunza mwenyewe kwa sababu ni kazi yake. Mimi ni chombo tu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema ni asanteni watu wa Mungu, asanteni kwa wote ambao wana subscribe pale katika channel ya YouTube. Nawakaribisheni sana mara tena, mkiweza kupata nafasi kufika kwenye madhabahu haya ya Nairobi Altar, Newlife Church Nairobi Altar, madhabahu ya Kitengela, ambayo Yesu ambaye alinipa madhabahu haya ya Yesu Kristo, sio yangu. Vile mimi husema ni kwamba Mungu alitenga madhabahu haya, nami kama chombo tu akanichagua akaweze kunitumia kwa ajili ya kazi yake. Sio kwamba nilikuwa mzuri machoni pake, sio kwamba mimi ni mwema, sio kwamba mimi si mtu wa kawaida, sio kwamba mimi sikukuwa mtu tu. Mimi ni mtu wa kawaida ambaye nilikuwa nafanya biashara zangu, lakini Yesu akaniokota, akanisamehe yote na akanichagua. Sababu vile usema ni kwamba Mungu mchagua yule ampendaye yeye, sio yule mwanadamu kwa akili zake unafikiria kwamba huyu ni mwema anafaa tumike na Mungu. Hapana, la sivyo Yesu ndiye uchagua mpendaye na amtumie kwa kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Yesu ndiye mchagua mpendaye, na Yesu alipotenga madhabahu haya tangia mwezi wa pili na akayajenga, ni madhabahu ya Mungu. Mungu akajitwalia, Mungu akatenga hapa ambapo wana nikisimama kila wakati. Alipotenga akaniambia, mwanangu, nitakutumia madhabahuni pangu vile nipendavyo mimi Mungu. Akanitengeneza, akanisamehe yote. Na Yesu ndipo wanasema ya kwamba madhabahuni pake akikusamea na kusamea yote. Mungu sio mwanadamu akusamehe na mengine ayaache. Yesu akikusamea na kusamehe yote na anayafuta mbele zake na hata yakumbuka tena. Yeye sio mwanadamu. Asifiwe sana. Yeye sio mwanadamu eti akumbuke ya kwamba jana ulisema nikusamehe, tena leo unatamani kusamehe. Hapana. Yesu akikusamea na kusamehe yote na anayaondoa na anakufanya tena kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu masana tamani tuweze kusimama tukaweze kuomba, na wakaribisheni sana wote popote pale mlipo katika maeneo ya Nairobi, popote pale mlipo katika maeneo yote ya Kenya. Na ikiwa unaweza fika madhabahuni pa Mungu uweze kusaidika, fika tu. Ikiwa uko na matatizo na magonjwa, vile mimi husema ni kwamba jamani, madhabahu haya ni ya Yesu, ni ya Mungu, si yangu. Na vile mimi husema ni kwamba popote pale ulipo, ukishasikia kitu ambacho kinaitwa madhabahu mazuri, yajaribu uone kama Yesu atakutendea mema. Alinitendea mimi nilipoyasikia madhabahu mazuri ya New Life na nikaweza kujitoa, si kuharibu wakati. Mimi nilitoka moja kwa moja na nikafika kwa madhabahu ya Mungu. Wakati huo kule madhabahu ya Mavueni, wakati huo walikuwa kule Majaoni, nikaweza kufika pale nikajipatanisha na madhabahu yale, na tangu siku hiyo tu nikafanya madhabahu yangu na Yesu. Tangu siku hiyo sijawahi kwa kawaida tena, niliyafanya madhabahu yangu tu. Nilikuwa watu ambao unasikia wakiitwa washirika katika televisheni, sikuwa na kosa chochote, nilikuwa nafuatilia ibada moja kwa moja kwa televisheni, nikawa mshirika sugu. Bwana Yesu asifiwe sana katika TV. Na tangu wakati huo Yesu akawa ananilea kutoka kiwango kimoja kwenda kingine, kwa sababu ni Mungu mwaminifu sana. Bwana Yesu asifiwe. Amenifundisha kuomba, amenifundisha vitu vingi. Sikuwa najua mengi, Yesu alinifundisha yote. Ajawa na wema na huruma tele. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawe mtu wa Mungu, ukiyapata madhabahu mazuri, jipatanishe nayo popote pale ulipo, angalau ukombolewe, angalau uwe huru, angalau Yesu abadilishe maisha yako, angalau Yesu akuondolee ndoto mbaya alivyoniondolea, angalau Yesu akupe jina, angalau Yesu akupe heshima tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tu watu wa Mungu tusimame tukaweze kufungua kwa ajili ya maombi. Popote pale ulipo, tuweze kufungua kwa ajili ya maombi. Bwana Yesu, wewe ni Mungu ambaye hawezi ukalinganishwa. Mfalme wa amani hawezi ukafananishwa na chochote chini ya jua. Baba yangu, umejawa na uzuri peke yake, umejawa na ukuu mfalme.
Umejawa na wema, umejawa na uzuri Baba yangu. Yesu wangu, masaa ni yako na majira haya ni yako Bwana Yesu, tunaponena na wewe mfalme wa amani, kimbilio langu na rafiki yangu kwenye madhabahu haya, madhabahu yako Rabi ya uhai. Yesu wangu uliye mtakatifu zaidi, mtawala wa ulimwengu. Wewe Yesu ukiwa unatenda Bwana Yesu na unafufuata zaidi Baba. Yesu wangu mfalme amani, unayetenda makuu Yesu wangu, unaye Bwana Yesu ponya watu wako Rabi, unaye Bwana Yesu watenga na ubaya wote na uchafu wote ulimwengu. Yesu wangu ukiwa unatawala Bwana Yesu chini ya jua Baba, unatawala Bwana Yesu na unainuliwa hata zaidi na zaidi. O mfalme Bwana Yesu unatenda makuu Baba, Mungu wa ajabu Bwana Yesu unatenda Yesu wangu, ishara na miujiza ni Bwana Yesu ambazo unatenda Baba, umejawa na uzuri, umejawa na utakatifu Bwana Yesu, unainama chini ya nyayo zako Baba, najishusha Yesu wangu ili ukainuliwe hata zaidi. Yesu wangu unaye utawala ulimwengu Bwana Yesu ni wewe zaidi na zaidi Baba, unayejua maisha ya mwanadamu Bwana Yesu ni wewe mtakatifu, unayejua yote Bwana Yesu ni wewe Bwana Yesu uliye mtakatifu hata zaidi. Bwana Yesu, masaa ni yako Baba yangu ukiwa unatawala zaidi na zaidi Bwana Yesu, unayejua Yesu wangu mioyo ya watu wako Baba ni wewe. Yesu wangu nimekuona Bwana Yesu ukiwaponya Baba, nimekuona Bwana Yesu ukiondoa Bwana Yesu maumivu ndani ya miili yao, nimekuona Yesu wangu ukiheshimisha watu wako mfalme amani, nimekuona Yesu wangu ukiheshimisha hata kikazi Baba, nimekuona ukiwaheshimisha Bwana Yesu ukiwabariki na baraka zako za madhabahu yako. Yesu wangu uliye mtakatifu Bwana Yesu uliye mkuu sana Baba, ukiwachilia nguvu zako na mamlaka yako Baba yangu, ibada hizi ni zako Bwana Yesu uliye mtakatifu zaidi na zaidi mkuu. Yesu wangu ukiwa unatawala Bwana Yesu, ukiwa unainuliwa zaidi na zaidi Baba, ukiwaheshimisha watu wako Bwana Yesu madhabahuni pako pa uhai Baba, ukiwapa uhai Bwana Yesu mfalme wa amani. Yesu wangu uliye mtakatifu hata zaidi na zaidi, ukiwaponya Bwana Yesu na ukiwakomboa Baba. Yesu wangu kiini chako Bwana Yesu cha kutenga madhabahu haya ni nini? Yesu wangu ukaniambia ya kwamba Bwana Yesu umeyashusha madhabahu yako ya Newlife chini ya jua Baba, ni kwa ajili Bwana Yesu ya ukombozi, ni kwa ajili ya ukombozi Bwana Yesu wa ulimwengu, ni kwa ajili Bwana Yesu unatamani Bwana Yesu Baba mwanadamu nasiwe mbali nawe Bwana Yesu, unatamani Bwana Yesu uliye mtakatifu zaidi, mwanadamu nawe karibu nawe mara tena Baba. Ni Bwana Yesu kwa sababu mfalme wa amani ukamtoa Bwana wako pekee Baba Yesu Kristo akafa ni kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Yesu wangu zaidi ya yote Bwana Yesu Rabi, ulimtoa mwana wake pekee Bwana Yesu, ili Bwana Yesu mwanadamu akakombolewe Baba, ili mwanadamu Bwana Yesu akawe karibu naye Bwana Yesu uliye mtakatifu Bwana Yesu uliye wa ajabu Rabi. Yesu wangu mfalme amani, wewe ni Mungu mtakatifu unayetenda maajabu, unayetenda ishara ndiwe Baba. Yesu wangu masaa ni yako Bwana Yesu, matatizo yote yanayopiga Bwana Yesu watu wako yajua vyema wengine Bwana Yesu Rabi mfalme amani, ulimwengu kote Bwana Yesu watu wako Bwana Yesu mfalme amani, pembe zote nne za ulimwengu ukombozi, ukombozi. Neema yako Yesu ikiwa inabubujika Baba, ukiwa Bwana Yesu unanyesha kama mvua Bwana Yesu. Wewe Bwana Yesu uliyeniokota kwenye tope, wewe Bwana Yesu uliyeniokota kwenye vumbi ya ulimwengu, uliye Bwana Yesu nibadili Baba, uliyenifanya kiumbe chako Bwana Yesu. Sio kwamba nilikuwa mwema machoni pako, sio kwamba Bwana Yesu nilikuwa mzuri machoni pako Rabi, lakini Bwana Yesu ni kwa ajili ya neema, neema yako Bwana Yesu Rabi, unayekota unayempenda Baba, unayemwokota Bwana Yesu unamkusafisha. Yesu wangu kiumbe chako Baba yangu, unayempenda Bwana Yesu, unayemjua vyema. Yesu wangu mfalme amani, ukanipa madhabahu haya Baba yangu ni yako Bwana Yesu uliye mkuu sana Rabi, mtawala wa ulimwengu Bwana Yesu. Madhabahu haya ni yako Bwana Yesu Rabi, ni madhabahu ya uhai Bwana Yesu, inapeana uhai kwa watu wako Rabi, inafufua Bwana Yesu Rabi, inaponya mifupa Bwana Yesu, inayeyusha kansa Bwana Yesu, inaondoa ulemavu wote wa kila aina. Baba wanene Bwana Yesu na viziwi wakisikia. Yesu wangu uliye mtakatifu Baba, vipofu waone Bwana Yesu ulio ajabu. Yesu wangu ukiwa unatawala Bwana Yesu mtakatifu, Bwana mtakatifu Yesu ni wewe Baba. Ukiwa Bwana Yesu unaondoa Bwana Yesu roho yoyote inayopiga watu wako Bwana Yesu uliye mtakatifu, wasamehe watu wako mfalme amani chini ya jua. Msamani wako, msamani wako Yesu. Wewe Yesu wangu, natubu chini ya nyayo zako, najishusha Bwana Yesu ili ukainuliwe. Yesu wangu, natubu kwa ajili Bwana Yesu mfalme amani ya watu wako Bwana Yesu, kimbilio langu. Wabariki wote, wasamehe mfalme amani, wasamehe Bwana Yesu na msamaha wako Baba. Na Yesu wangu mfalme amani, hata zaidi mimi na nguvu zako Bwana Yesu ndani ya kila moja moja. Wote Bwana Yesu ambao wanajipatanisha na madhabahu haya, ikiwa hata ni familia yangu Bwana Yesu Rabi, wafunike na damu yako.
Yesu ukanitumia kama chombo chako Baba dhaifu, uliyeniokota ukanisafisha Bwana Yesu.
Hakika hakika na ikaenea mizizi yake
Yesu wangu mfalme amani, Bwana Yesu ukanitumia Baba, ukanitumia ni kwa ajili ya kazi yako Baba, ukanitumia jinsi upendavyo mfalme amani.
ukaamua ukaitwa na ukaniweka mpaka mwingine, mti uliouweka uhai, mti uliouweka
Ninasema ni asante Baba yangu, ninakushukuru Bwana Yesu mfalme, ninasema ni asante Baba yangu uliye mkuu sana, natenda makuu Bwana Yesu, hata zaidi na zaidi.
matunda Yesu, ukaweka mpaka ikakuwa forest Yesu, unatawala Yesu,
Wewe Yesu usiye na mbali Baba, wafunike Bwana Yesu wote mfalme amani, hata katika madhabahu ya Rabi, uwepo wako Bwana Yesu mfalme amani.
Asante Yesu kwa sababu Asante Yesu kwa sababu asante Yesu kwa kutukuza madhabahu.
Ikiwa Bwana Yesu umeweka Bwana Yesu nguvu zako na mamlaka yako Baba, chemi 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 Bwana Yesu madhabahuni pako, kivuli chako kikiwa juu ya kila moja moja, ni kwenye madhabahu ya Bwana Yesu.
Unaweza kukuabudu Yesu, Bwana tunaomba
Wafike Bwana Yesu na kivuli chako zaidi, wafike wafike Baba na kivuli chako.
ibada ya Yesu tawale wako Yesu, tawale katika madhabahu heaven and
Ukiwa Bwana Yesu unaachilia Baba anga yako Bwana Yesu ikiwa juu yao Bwana Yesu, hata maeneo ya Baba Yesu wangu unayetawala mfalme amani, ukiwa Bwana Yesu unatenda makuu Bwana Yesu yako Baba na maajabu yako kati watu wako, ukiponya ndoa za watu wako Rabi, maeneo ipone Bwana Yesu, biashara zipone Baba, ukiondoa mauti Bwana Yesu, magonjwa ya mauti yote Baba ikiyeyuka, masababu madhabahu yako ni ya uhai, uhai ukienea katika maeneo ya Yesu.
Yesu ukatupaka kazi ile uliyopeana Yesu ukaikamilisha na ukaweka muhuri Yesu. Yesu, tukushukuru kwa sababu hakika imekufanyia salama, uwepo wako umekuwa pale Bwana Yesu. Hakuna lisilowezekana mahali nilikuwa
Bwana Yesu akushuhudie watu wako Baba, ni kwa ajili ya matendo yako, matendo yako Rabi.
nilikuwa
Ninainama chini ya nyayo zako Bwana Yesu na kukushukuru ni kwa ajili ya wema wako.
ukaifanya ukaweka muhuri Bwana Yesu, asante Yesu,
Ninajishusha Bwana Yesu mfalme amani, Lang'ata zima ikikombolewa Rabi, Lang'ata zima ikiuona ukuu wako, Lang'ata zima na malango yake ikiona mwanga wako Rabi.
Yesu
Bwana Yesu tawala, tawala mfalme, madhabahu yako Yesu wangu ikiwa inatawala. Yesu wangu uliye mtakatifu, tenda tenda, wamejawa na kuna utakatifu tenda, wamejawa na kuna wema tenda Baba, wamejawa na wema na nguvu za kipekee tenda Bwana Yesu mfalme amani, unaweza Yesu wangu yote Baba, weza Bwana Yesu mfalme amani Baba, kufungua watu wako Bwana Yesu na vifungo vyote Baba, na mateso yote na mahangaiko yote.
Unailinda madhabahu Yesu, unailinda uzima unainua mpaka kufikia mwanzo mpaka mwisho. Mwangaza wako ukikuwa pale, mikono iliyokuwa inapita mpaka kuitopita tena, iliyopita Yesu, ukaiondoa Yesu, nguvu yako ikakuwa pale, mwangaza wako ukakuwa pale mpaka ikafika mahali imefika, sio kwa sababu ya uwezo wangu, lakini ni wewe Yesu.
Yesu wangu aliye mtakatifu Bwana Yesu, Lang'ata zima ukombozi, ukombozi, moto ukombozi ukienea sehemu hii Baba, moto ukombozi ukionea maeneo ya Yesu, maeneo yote Bwana Yesu Rabi, na vyote Bwana Yesu mfalme amani, vikawe na uhai, uhai wako mfalme.
Mchanga wa pale ukapata uhai, mchanga wa pale ukapata uzima, mchanga wa pale ukapata mwangaza. Yesu, wewe ni wewe tu, ni wewe pale.
Wewe Yesu ukiona tawala Baba, ondoa Bwana Yesu roho ya mauti, ondoa magonjwa Bwana Yesu Rabi, makaburi ifungwe Bwana Yesu mtakatifu, ikiwa ni uhai wako, watu wako waishi Bwana Yesu popote pale Baba.
Yesu kwa watakatifu wangu, unaiinua Yesu, unaitukuza, uweke mikononi mwako Yesu, hakika madhabahu yako amani ya Mungu ikatembee kwa ajili ya Mungu.
Uliniambia ya kwamba madhabahu yako ilipo Baba, uhai wako utaenea na utatawala. Madhabahu haya inatawala Lang'ata, itawale, itawale Baba, makaburi yote Yesu wangu, Yesu wangu na mauti Baba iko chini ya nyayo madhabahu haya Rabi, tawala Rabi, tenda wamejawa na wema, tawala watu wako, ponya watu wako magonjwa ya kisukari, ponya watu wa magonjwa ya mauti, ondoa ulevi Baba, ondoa ulemavu wote wa kila aina, ulemavu wa mwili Baba, ulemavu wa mifupa, ulemavu wa magonjwa ya mauti Yesu wangu, kansa zote Baba, ulemavu Bwana Yesu wa miili yao, ulemavu kiroho Baba, ulemavu Bwana Yesu wa mapafu, ulemavu Bwana Yesu Rabi, matatizo ya figo, matatizo ya moyo Baba, ponya watu wako, kimbilio langu na rafiki.
Yesu, nguvu za haya madhabahu ikawatawale wakiwa mahali wako Yesu, wanapokuabudu masaa haya, unaweza fanya mambo mwangaza wa haya madhabahu ukawatawale ukainue juu ya vichwa zao. Mwovu shetani anapoenda kuwafikia Yesu mahali wapo Yesu, acha wasijaribu kuangalia, wanapata mwangaza wako, wanapata moto wako, umewaka ukiwasha moto, umewaka ukitoka kabisa mpaka zao, wanaotegemea wanapoona, wanatazama moto wako Yesu.
Wewe Yesu ni mponyaji, nguvu zako Bwana Yesu zina kipimo, hauna umbali Baba yangu, hauna mipaka, hauna umbali.
Tunaomba uwepo wako Sema wakati fulani wanapokuja hawakufa Yesu,
Ukiwaponya Baba, ukiwafufua watu wako, ukiwaregeshea uhai.
kuwaomba ukawaongezea miaka, wakakuabudu na wale waliowatazama wanakuwa waponye, wakaone wakitazama Yesu uliye mkuu, wakiweza kutembea, wakiweza kukushukuru Yesu, Bwana Bwana Yesu, ukawatawale, ukawatawale kwa maisha yao, Yesu, toke tena toka ikasaidie, ukatusaidie kwa maisha yao, magonjwa yote ukayaondoe kwa maisha yao,
Mtakatifu, mtakatifu Yesu wangu, hauna umbali. Unawaponya wazee kwa watoto, unawaponya yuthi Baba, unaondoa roho, unaopiga watu wako. Uliye mtakatifu, kimbilio langu, wapone, wapone Baba Yesu wangu, waone ukuu wako. Ukiwa Bwana Yesu unabadili watu wako, ndoto mbaya usiku wa manane waondolee, waondolee Rabi, ondoa uvimbe Bwana Yesu, ondoa chuma Baba, yeyusha Bwana Yesu uvimbe wa kizazi, yeyusha Yesu Kristo, ponya shida za migongo,
ukiondoa msamaha wako Yesu, ukawatawale, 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 nguvu za Mungu
waumbia mifupa mipya Yesu uliye mtakatifu, waondolee ndoto bahari, iachilie watu wako, bahari iko chini ya nyayo za Yesu, madhabahuni pako unashusha ngome zote, unayeyusha kila madhabahu ya giza.
Anapopita Bwana Yesu, Anapokuja Mwambie Yesu Baba, akuinue.
Bwana Yesu na unatawala, madhabahu yanitawala. Mtakatifu nasema ni asante.
Baraka naye itakuwa nyoka.
Bwana Yesu nasema ni asante. Yesu mtafalme amani, unashusha ngome zote, unatawala kote kote Rabi, ngome zote na ufalme wote wa baharini, ngome zote na madhabahu yote ya milima, ngome zote na madhabahu yote inayonyonya zote za watu.
Mtu yeyote aliyeng'ang'ana juu ya nyoka Yesu, akiinua macho kuangalia ile moja, alikuwa anapona. Yesu, tunainua macho yako mtafakari, tukikuangalia tukiomba msamaha wa dhambi. Bwana Yesu, tukiomba uponyaji.
Yesu wangu Bwana Yesu Rabi, wale niambia ya kwamba maeneo ya Bwana Yesu ni yako.
Bwana Yesu, tukiomba kuokolewa, Bwana Yesu, tukombozi Bwana Yesu, tunaomba tukiomba kufunguliwa baraka baraka zetu, baraka za watoto wetu, baraka za watoto wetu, baraka za boma zetu, baraka za kazi zetu, baraka za miji zetu, katika jina la Yesu Kristo.
Wana wivu Bwana Yesu zaidi na zaidi, na hutawatawala wewe Baba, utawabadilisha watu wako madhabahuni pako. Bwana Yesu mfalme ni wewe Baba. Yesu wangu, Yesu wangu, tena wafua watu wako Baba, waondolee maroho ya ulevi, vifungo vyote Bwana Yesu.
Baraka hata wafalme tumaisha.
Wengine wamefungwa na vifungo hawavielewi, hawajui waende wapi Baba, hawajui wakimbilie nani.
Bwana Yesu, baraka baraka zako, neema yako ndio tunahitaji.
Wengine Bwana Yesu Rabi, vile nilivyokuwa Bwana Yesu, wametegemea makanisa, wametegemea waombewe na wachungaji, lakini Bwana Yesu hakuna jambo analoliona la jaa la maana.
Baraka zako tunabariki. Baraka katika jina la Yesu Kristo.
Yesu wangu Bwana Yesu, nilikuwa huko Baba mpaka siku moja Bwana Yesu ukaniita Baba, na kwa sauti kuu Bwana Yesu ukaniambia, mwanangu, mwanangu, niko hapa na nimekuita nikutumie.
Bwana Yesu, tukuabudu we tunainua,
Na tangu siku hiyo Yesu wangu umekuwa ukinena nami, nena na watu wako Bwana Yesu. Sio kwamba Yesu wangu Rabi, Yesu wangu ni vile Baba, wanawachagua, unawapenda, wanawasamehe watu wako bure Baba, bila kulipa gharama yote.
Take it away from us, Baba, in the mighty name of Father, remove it, You are Alpha and Omega.
Yesu wangu kwako Baba, unawasamehe mwanadamu.
The beginning and the end, There is nothing impossible in you, God of glory.
Yesu wangu bure Baba, msamaha wako ni wa bure, msamaha wako ni wa bure madhabahuni pako.
If you remove me from then I will God of glory.
Wasamehe watu wako Bwana Yesu, wasamehe hata wezi Baba.
Christ, God of glory, for every that you God of glory.
Wewe Bwana Yesu naye wasamehe bure Baba.
Father, we come before thee, God of glory, in your holiness, God of glory.
Roho wako Bwana Yesu Rabi aingie ndani ya watu wako maeneo haya, maeneo ipone Bwana Yesu, vilio vyote Bwana Yesu viondoe.
Father, let your be in your name be glorified. Make us Christ, God of in the mighty name of God of glory.
Na Yesu wangu ukaponya watu wako Rabi, ukatende maajabu Baba, ukatende kwa nguvu zako za kipekee. Yesu wangu uliye mtakatifu, mtakatifu, ondoa ndoto za usiku Yesu, wake wa usiku Baba, waume wa usiku wanaotesa watu wako.
Even the away God of glory. Touch everyone who listens to us, God of glory. Let us life, God of glory.
Mwanadamu ajui atamwambia nani siri hii.
Just lessons in our daughters, God of glory.
Siri hii imekuwa Yesu wangu yake.
In the mighty name of Jesus, God of we are God of glory.
Nilikuwa huko Bwana Yesu ukanisamehe. Yesu wangu Baba yangu mfalme, bahari ipigwe iachilie watu wako, maroho inayotesa watu wako Baba na ianze kuteseka hadi sasa, hata sasa Baba, ufalme unaanze kuyeyuka.
God of glory. We ask on their behalf, God of glory. In the name
Nyoka na chatu usiku Bwana Yesu, wengine wanalala na nyoka hawajui waende wapi, wengine wanaota na nyoka hawajui wamwambie nani, wengine Bwana Yesu Rabi wanaota na spiritual husband wake wa usiku Bwana Yesu hawajui wanalala na maroho gani, wengine Bwana Yesu hata ni waume, wengine hawajui wanalala na wake wa kutoka wapi.
Where he was beaten, he was God of glory.
Bahari Bwana Yesu inawatumia vile wapendavyo. Yesu wangu mfalme amani, maroho inawatesa Baba, wamewafanya watumwa, imewafanya watumwa Bwana Yesu, maroho imewafunga na vifungo, hawajui nani atawafungua, hawajui wamwambie nani.
He touched your glory. That I remove the of Father,
Yesu wangu, Yesu wangu, wanayejua siri ya mioyo ya watu wako ni wewe, wewe tu Bwana Yesu wa kipekee.
in
Yesu wangu Bwana Yesu, hawafichiki, hawafichiki.
Let us God of glory,
Wanajua Bwana Yesu Rabi siri za mioyo ya watu wako, hata yale hawezi wakafungua vinywa vyao na kumwambia mwanadamu. Bwana Yesu unayajua yote. Bwana Yesu uliye mtakatifu, Yesu wangu Bwana Yesu Rabi, wanapomimina mioyo yao mbele zako Yesu wangu, tazama Baba, wanawasikia Bwana Yesu, sikio lako Bwana Yesu Baba wanalitega Bwana Yesu, ni kwa ajili Bwana Yesu kusikia kilio cha watu wako Bwana Yesu uliye mtakatifu Baba. Wengine wamejaa watu na mioyo yao imejawa na shukrani Yesu wangu, kwa kule umewatoa, umewakotoa Bwana Yesu, umewatoa wengine katika shimo za Yesu, mashimo ya mauti umewafunga kwao, wamefunga mauti Baba, wamefunga makaburi. Uliye mtakatifu Bwana Yesu, wengine vinywa vyao vimejaa na shukrani, mioyo yao inakushukuru tu Baba. Wengine Bwana Yesu bado ni matatizo. Yesu wangu uondolee yote Baba, ukaweze kuwasafisha Bwana Yesu, ukawaheshimisha pana amani. Ni kwenye madhabahu yako Rabi, madhabahu ya uhai, uhai ukaingia ndani ya watu wako Yesu wangu uliye mtakatifu Baba, wapone wana Yesu, wapone, waondolee yote Baba. Usiku Bwana Yesu waheshimishe Bwana Yesu uliye mtakatifu Baba, aliwachilie watu wako kwa neno moja tu Bwana Yesu.
God of glory, Holy Ghost fire on our bodies, God of glory. Holy Ghost fire in our lives.
Inayo masikio utawala wote na ufalme wake wote, una masikio na mkuu wake ana masikio.
Mighty name.
Na sasa nina neno moja tu Bwana Yesu, kwa falme zote za baharini zinazovaa watu, kwa ufalme wote wanaotesa watu usiku wa manane, kwa maroho inayotumwa na kufanya watu wako watumwa usiku wakilala. Wengine wanafika kiwango wanajiuliza, imefika usiku, nitakuja kulala na mume ambaye simwelewi, nitakuja kulala na mke ambaye simuoni sura yake. Mpaka lini? Mpaka lini watu wako wanapitia haya Baba? Mpaka lini? Mpaka lini? Mpaka lini? Mpaka lini? Na ndipo Yesu kashusha madhabahu yako, na ndipo Yesu kashusha madhabahu yako. Yesu wangu, ipige hizo ngome zote, iyeyusha madhabahu, iyeyushe hizo ngome, hayo maroho yote iyeyuke kwako, mtu wa Mungu, na uwekwe huru, uwe huru kwa mara moja tu na milele.
Katika jina la Yesu kwako Yesu, wengine
Maisha yako ibadilike kwa wema wa Yesu.
Father,
Ulale kama mtoto mdogo, ushuhudie mema ya Yesu.
Yesu mbele zako
Yesu akupe maono katika ndoto zako, maono mazuri, bahari ikiyeyuka na ufalme wake yote, malkia wa baharini, unaovaa uvielewi, unavaa vitu ambavyo umeviweka katika nyumba yako ambayo ni mali yao.
Baba,
Watakuja tu usiku na watasikia wako nyumbani. Wakati haya maroho yanakuja, hawezi ukaelewa, umekaribisha mwenyewe, na kwa sababu hauelewi na kwa sababu haujui, Yesu akupe macho ya kiroho makali. Yesu akufungue macho yako ya kiroho makali, uone kile ambacho umeweka katika nyumba yako. Uangalie mavazi yako vyema, uangalie mavazi yako vyema, angalia unachokivaa ambako unakifunga katika mwili wako.
Uchawi yote
Kila kitu kina maana katika ulimwengu huu, na kila kitu kiko na kazi yake. Na ikiwa ni ufalme wa baharini, na Yesu wa mbinguni akupe macho ya kiroho makali, ukayajue yote, ukayajue yote, hata mavazi ambayo unayavaa akupe macho ukayaone vyema, na Yesu wa mbinguni akakuondolee yote kwa utukufu wake, kwa jina la Yesu Kristo. Fungua watu wako macho ya kiroho Baba, zaidi na zaidi Bwana Yesu, hata na masikio ya kiroho mfalme amani, wakakusikia hata vyema, wakakuone Bwana Yesu mfalme, ukiwafungua Bwana Yesu, ukinena na wao, bahari yeyuke masaa haya, itii sauti ya Yesu, malkia wote wa baharini, waachilie watu wa Mungu, waachilie watoto wadogo, waachilie watoto wa colleges, waachilie watoto wa universities, waachilie watoto wa high school, waachilie watu wako Baba, watoto wote wa primary schools, watoto wote wa kindergarten, watoto waachiliwe huru Baba, watoto wapone, ndoto zao ziwe maono mema. Bwana Yesu, nyota nzuri Baba, ukiwapa Bwana Yesu Rabi, wakang'ae kama jua Baba. Wewe kiongozi wa ulimwengu, ukiwa Bwana Yesu unatawala, waponye, waponye ulimwengu, wapone watoto wadogo Rabi, wapone Bwana Yesu kimbilio langu, waponye watu kubwa kwa wazee, wasamehe Bwana Yesu Rabi, ulimwengu wote Bwana Yesu, bahari ikiwaachilia Baba, ulimwengu wa kiroho Bwana Yesu, chochote kinacho masikio Baba, maroho ya baharini, maroho ya anga Bwana Yesu, maroho ya hewa, maroho yote Bwana Yesu Rabi, mtawala, mtawala ni wewe Yesu, unayetenda makuu na maajabu, mtawala ni wewe, mtawala Yesu wangu. Yesu wangu Baba, ninakuona ukiwa Bwana Yesu mfalme amani, mtawala wa bahari yote Baba, ukitawala katikati ya bahari zote Bwana Yesu Rabi, na Bwana Yesu bahari ikikuabudu Bwana Yesu hata masaa ya Baba inayo masikio Bwana Yesu, na ufalme wake unao masikio. Yesu wangu mtakatifu, tenda zaidi na zaidi, fufua watu wako, ondoa mauti kwa watu wako Rabi, madhabahu iliyowapiga, madhabahu inayowatesa Baba, wengine Bwana Yesu hawezi wakaelewa, tumefungwa Bwana Yesu katika kifamilia na madhabahu hatujui ilianzia wapi. Bwana Yesu inapiga Baba, inapiga watu wako Baba, hawajui waende wapi Bwana Yesu, hawajui wamulilie nani Baba, wamemulilia Bwana Yesu Rabi, wengine Bwana Yesu wametembea. Bwana Yesu fama amani, wakikutafuta, wakikutafuta vile Bwana Yesu atafama amani na wamekupata kwenye madhabahu haya. Yesu wangu, wafungue Baba, wafungue Bwana Yesu fama amani, wafungue watu wako Baba, kimbilio langu na rafiki, ukiwasamehe Bwana Yesu na wote Bwana Yesu Rabi, waone kuna utakatifu wako, ponya watu wako kiwango cha ajabu, wafungue Bwana Yesu aliye mtakatifu, waponye Bwana Yesu na watu Bwana Yesu, waondolee mateso yote nyumbani Bwana Yesu, wafungue na madhabahu Bwana Yesu iliyowafunga ni madhabahu ya nyumbani Bwana Yesu walioianzisha Baba, hatukuwa Kwa kutokuhusika, lakini Bwana Yesu tukahusishwa. Tunateseka Bwana Yesu kwa vitu ambavyo hatuvielewi, tunateseka chini ya jua Baba na vitu ambavyo hawaelewi. Bwana Yesu, waponye watu wako, madhabahu ya nyumbani Baba, madhabahu ya maeneo Yesu wangu inayotesa watu wako, madhabahu ya kiukoo iliyoinuliwa Yesu wangu, Yesu wangu, na mababu Bwana Yesu wa kitambo, hatukujua hatuko wako Yesu wangu, hatukujua chochote Baba, lakini tulihusishwa Bwana Yesu, na hata leo hii Baba tunalipa gharama Bwana Yesu ambayo Bwana Yesu hatuelewi.
Yes, now God of glory.
Tunalipa gharama Bwana Yesu ya vitu ambavyo hatukuhusika, lakini Bwana Yesu Rabi, na ndipo ukashusha madhabahu yako ya ukombozi Yesu wangu Bwana Yesu, ambayo iko na mamlaka Baba ya kupiga na kuyeyusha madhabahu yote chini ya jua, iwe ni madhabahu ya uganga, iwe ni madhabahu ya kiuchawi, maroho Bwana Yesu Rabi inatoka kwa madhabahu ya nyumbani ambayo inakula kizazi hadi kizazi. Hatukujua Bwana Yesu, tulihusishwa tu Baba, tunaona tunapigwa Bwana Yesu, watu wanaona Bwana Yesu Baba wanakosa ndoa zao Baba, watu Bwana Yesu wanaona ya kwamba magonjwa iko katika kifamilia, hawaelewi Bwana Yesu ilitoka wapi, hawaelewi alianzia wapi Baba. Watu wako Bwana Yesu Rabi waende wapi Bwana Yesu Rabi, wakimbilie nani Bwana Yesu? Ni kwako kuna usalama, ni kwako Bwana Yesu kuna usalama, ni kwako Bwana Yesu kuna uponyaji, ni kwako Bwana Yesu kuna kukombolewa, ni kwako Bwana Yesu kuna kupigwa kwa madhabahu yale, na Yesu wangu kujenga madhabahu yako haya.
Changing
Yesu wangu, masaa na majira haya, ikiwa Bwana Yesu Baba ni Yesu wangu kilaana, ni laana za kifamilia Yesu. Yesu wangu hatukuhusika Baba, hatukujua, hatukuhusika. Laana hizi zinatupiga Bwana Yesu. Yesu wangu, kizazi hadi kizazi, hatujui twende wapi Baba, hatujui tukimbilie wapi, lakini kwako Bwana Yesu kuna usalama, kuna usalama kwako kwa madhabahu wa milele. Yesu, masaa haya na majira haya nyumbani na madhabahu iliyoinuliwa nyumbani, iachilie watu wako Baba, iachilie watu wa Mungu, ikiwa ni chochote kilichonenwa na watu wako wakahusishwa na watu wako hawa, yeyote popote pale alipo akahusishwa na madhabahu ya nyanya na babu katika ukoo wao, katika ukoo wao, katika kizazi chao akahusishwa, na leo hii amekanyanga madhabahu yako, na leo hii amefika katika nyumba hii, nyayo zake ziwake moto, damu yake iwake moto, damu ya watoto wake iwake moto. Hayo madhabahu yote yeyuke, hayo madhabahu yote yeyuke, yote yeyuke, yote yeyuke, na watu wako wake kama moto, wawake kama moto. Madhabahu iliyoinuliwa na babu na nyanya nyumbani kwenu na inakupiga, haujui, haukuhusika. Yesu, masaa haya ninatamka kwa mamlaka ulionipa na nguvu za kukanyaga na kuharibu ngome zote za nguvu za giza, ya kukanyaga na kuharibu kuzimu. Masaa haya ninaamuru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, madhabahu yote na ufalme wote uliohusishwa kwa watu wako, ninanena na haya madhabahu na huo ufalme kwa mara hii tu, mara moja, mara hii tu Yesu, mara moja. Babu, nyanya, chochote kilichohusishwa na wewe mtu wa Mungu, na umefika kwenye madhabahu haya, ninatuma moto kwa madhabahu mara moja tu, kwa neno la moja natuma moto kwa madhabahu. Talaka ilianzishwa, unateseka kwa ndoa na hujui. Talaka ilianzishwa nyumbani, haujui ilianzia wapi. Wewe unateseka, watoto wako wanateseka, wajukuu wako wanateseka, haujui au kuhusika. Haya madhabahu masaa ninaamrisha, ninafika kwenu kwa Roho wa Mungu, kwa mamlaka Yesu alionipa, ninakanyanga wa madhabahu ya kwenu kwenye madhabahu haya yote yayeyukie kuanzia kwako na Bwana Yesu, kuanzia kwao Bwana Yesu, na hiyo madhabahu haya ikawafunike na kivuli chake. Bwana Yesu ndiye mtakatifu, familia zao zipone kupitia kwao, kupitia kwao nyayo zao zikiwa zinawaka moto, mwili wao mzima ukiwa unawaka moto. Bwana Yesu, familia zao zikombolewe na zipone kwa utukufu wa mbingu. Uliye mtakatifu Bwana Yesu ni wa ajabu, ni wewe Bwana Yesu wangu, nasema ni asante. Ukombozi, ukombozi kwa watu wako Rabi. Yesu, nimekuona ukitenda, nimekuona Bwana Yesu ukifunga makaburi. Wengine Bwana Yesu wanateseka na magonjwa ya kifamilia, hawajui waende wapi. Mwanadamu anakaa na kusema ya kwamba kwetu kuna kansa, iliua nyanya yangu kansa, ikawa mama yangu kansa, iliua baba yangu kansa, imeua dada yangu, imeua ndugu yangu. Kuna uwezekano eti naye akapatwa na kansa. Nami ninasema ya kwamba masaa kwa mamlaka Yesu aliyonipa, ikiwa umejipatanisha na madhabahu ya Yesu Kristo, mtu wa Mungu usiogope, jua kunaye Mungu ambaye anayeyusha ngome zote na madhabahu iliyojengwa nyumbani, hata kama ilianzishwa na nani, Yesu anamalizana kwa madhabahu yake kwa neno tu moja, madhabahu na kuiamuru tu kwa kinywa chake ya kwamba na yote yeyuke, mpaka mizizi yake yote yeyuke, mpaka ilikoanzia, mpaka ilikoanzia, hata kama ilianzishwa miaka mingapi iliyopita. Yesu hataki kujua, anachotamani kukifanya ni maajabu na ishara kupitia kwa mwana wa nyumba hii. Bwana Yesu, ninasema wewe ni Mungu mtakatifu, unayeyusha ngome zote. Kansa ya kifamilia na iyeyuke kupitia kwa mwana wa nyumba hii milele Kristo. Talaka ya kifamilia na iyeyuke yote na mizizi yake ing'olewe kupitia kwa mwana wa madhabahu ya Rabi. Kwa Bwana Yesu uliniambia ya kwamba hata kupitia kwa mmoja tu utakomboa watu wako, hata kupitia kwa mtu mmoja familia itakombolewa, hata kupitia kwa mtu mmoja Rabi maeneo itapona, hata kupitia Bwana Yesu kwa mmoja hawa katika hawa Bwana Yesu familia zao zote zipone. Uliye mtakatifu, msamani wako Rabi, wasamee wote na Yesu wangu mara tena Bwana Yesu wasamee kafu kwa utukufu wako Yesu wangu uliye mtakatifu. Wewe Bwana Yesu sio mwanadamu ukamhesabia mwanadamu dhambi. Yesu wangu wewe sio mwanadamu ukamkumbusha mwanadamu dhambi zake. Umejawa na msamaha tele, umejawa Yesu wangu na huruma nyingi tele. Yesu wangu zaidi ya zaidi, wahurumie Yesu na wasamehe wote. Uliye mtakatifu Bwana Yesu, ukombozi ni wako Rabi, ukombozi ni wako Yesu wangu uliye mtakatifu. Vifungo vyote viachilie watu wako, ngome zote, umasikini wa kifamilia, kansa ya kifamilia, kifua, asma ya kifamilia, uvimbe ambao ushika familia, utasa wa kifamilia Yesu, fibroids za kifamilia Bwana Yesu, ukosefu, umasikini na ufukara wa kifamilia Yesu, talaka ya kifamilia tu ambayo inakula familia kutoka kizazi kwenda kingine, ilikoanzia ikatikia kule kule tu, na hiyo mizizi yake yote iyeyushe na Bwana Yesu mfalme wa amani, iyeyuke yote na iteketee kwa moto wako. Bwana Yesu, ulinipa mamlaka na hizo nguvu zote Rabi. Sio kwamba Bwana Yesu nilikuwa mwema, ilikuwa mwema, lakini Kristo ni kwa neema yako, ni kwa neema yako Mfalme. Naye wachagua Yesu na wapenda ni wewe Yesu. Ulimchagua Daudi kati ya Yesu ukampa nyota. Ulimchagua Yusufu kati ya wandugu zake 11. Yesu wangu wote ukamchagua Yusufu, ukamfanya kitu chema. Yesu wangu ukampa nyota nzuri. Na hata sasa Bwana Yesu mfalme wa amani, ulimchagua mara tena Esta. Yesu ukampa nyota Esta, akawasaidia watu wake na kabila lake Rabi. Bwana Yesu, watu wako hawa kupitia kwao familia zao zipone, kupitia kwa mmoja tu aliyejipatanisha na madhabahu haya, watoto wao wapone, familia zao zipone, hata ukoo wao upone, kwa kuwa wewe ni Mungu. Bwana Yesu, dhihirisha ukuu wako kupitia kwa watu wako, dhihirisha ukuu wako kupitia kwa watoto hawa. Yesu wangu, wana wa nyumba hii, dhihirisha ukuu wako kupitia kwa wana wa nyumba hii.
waliojipatanisha na madhabahu yako. Yesu wangu, tenda makuu kupitia kwao, wabariki Mfalme, wafanye nyota nzuri kwao, wakang'ae kama jua. Bwana Yesu, kwa sababu wewe mfalme amani uhai, wape wao watembee chini ya kivuli chako popote waendapo. Yesu wangu, kivuli chako kiandamane na wao. Mtakatifu, mtakatifu, kwa hakuna mauti, kwa hakuna magonjwa, hakuna kulaza, hakuna madawa katika familia zao na kwao. Kristo, ondoa yote, funga makaburi kupitia kwao Rabii Yesu, kupitia kwao na familia zao. Ni mabadiliko ya ajabu, ni moto unaowaka, ni ulinzi wa mbingu. Yesu, nawalinda kwa madhabahu yako haya, kwa kuwa Kristo umejawa na mema, ni makuu yako na ni maajabu yako. Yesu wangu, unawajua, unawajua vyema. Madhabahu ya talaka iyeyuke, maroho Bwana Yesu inayotoka kwa madhabahu ya kiuchawi, Yesu wangu waheshimishe hata zaidi. Yesu, nimekuona ukiwafanya wachawi kama watoto wadogo. Nimekuona Yesu wangu wanaojiita wako na majini ya maana, Yesu ukiwafanya watoto wadogo. Na Yesu anajua ya kwamba kunaye Mungu, kunaye Mungu madhabahuni pako. Kristo, umeheshimisha watu wako kiwango kikubwa, umefunga makaburi na umeshusha wachawi wao kwenye makaburi. Bwana Yesu ndiye mtakatifu, nimekuona Bwana Yesu, ikiwa kupitia kwa madhabahu haya, mimi mwenyewe Yesu nakushuhudia, watu wako wakushuhudia Rabii. Nimekushuhudia Bwana Yesu, watu wako wakushuhudia Mfalme, zaidi na zaidi, Mfalme amani. Ikiwa Yesu kwangu hakuna kulazwa, kwao hakuna kulazwa. Ikiwa kwangu Bwana Yesu ni ufanisi na utajiri na maisha mazuri, madhabahu haya alicho nacho ndicho inaachilia kwa watu wake, ndicho inaachilia kwa watu wake Rabii. Etenda makuu Bwana Yesu zaidi kwa watu wako. Bwana Yesu, wabebe Baba chini ya kivuli chako, waheshimishe kimapato, waheshimishe watoto wao, waheshimishe watoto wa shule. Bwana Yesu kimasomo waheshimishe, sio wao, ni wewe Rabii. Yesu wangu, waheshimishe watu wako kibiashara. Bwana Yesu Rabii, wainue, wapeleke kazi wasio na kazi, waheshimishe Bwana Yesu, ukiwapa kazi za maana Rabii, kimapato Bwana Yesu kuwabadilisha. Bwana Yesu, mapato yakiwa na ongezeko Bwana Yesu, kazi zao ziongezeke Baba, wape promotions kazini Bwana Yesu, waliye mtakatifu Bwana Yesu Rabii, wameshusha Bwana Yesu promotions kwenye madhabahu haya, wameshusha kazi zako Rabii madhabahuni pako, wameshusha ongezeko kimapato Bwana Yesu, kawaheshimishe Rabii wote. Bwana Yesu Baba yangu, umeweka muhuri wako Baba, uliwabariki Bwana Yesu mfalme amani, wakati madhabahu ikiachilia Baba, iliwachilia vitu zako kwa madhabahu haya Bwana Yesu, uliwapatia watu wako Rabii, na kila mmoja mmoja Bwana Yesu alipata yake Baba yangu, na ukaweka muhuri wako ukapitisha Bwana Yesu Rabii. Na sasa Bwana Yesu unasema ya kwamba ni masana, ni wakati umefika, unaniambia ni wakati Baba umefika wa vitu vya watu wako Bwana Yesu kutimia. Uliwapa mwenyewe, utayatimiza mwenyewe. Uliwapa mwenyewe kwa madhabahu haya, utayatimiza mwenyewe kwa madhabahu yako. Ni asante Baba yangu, ni asante Mtakatifu. Bwana Yesu, na watu wako wakujue, waheshimike Bwana Yesu, waheshimishe na ijulikane wewe ni Mungu madhabahuni pako. Unawabariki Bwana Yesu Rabi, unavyowaponya Bwana Yesu ndivyo unawabariki kimapato, unawapa heshima Bwana Yesu. Uliwabariki na majumba na magari, uliwabariki na vitu vyako vya madhabahu haya, mashamba Bwana Yesu sio na kifani, ukubwa Bwana Yesu sio haionekana. Uliwapa heshima Baba Yesu wangu, wape heshima Bwana Yesu, na itimie, na itimie kwa nguvu zako, na itimie, na itimie mfalme amani. Tenda Bwana Yesu kwa nguvu zako, tenda Baba yangu mtakatifu zaidi na zaidi Baba uliye wa ajabu Bwana Yesu, tenda Bwana Yesu wa ajabu, tenda zaidi na zaidi. O Mungu Bwana Yesu, zaidi ya yote unatawala. Yesu wangu, tenda, tenda Baba, umejawa na wema na uzuri. Tenda Bwana Yesu, tenda Mfalme, tenda Bwana Yesu, ukabariki hata zaidi. Tenda Bwana Yesu, ukitimiza Baba matarajio yao Bwana Yesu Rabi, vilio vya mioyo yao Yesu wangu unavijua. Yesu wangu kawajibu kila moja moja. Bwana Yesu wanakulilia wewe Baba. Bwana Yesu wanajua uko hapa wasikia. Bwana Yesu wajibu, wajibu Bwana Yesu, hata yule mdogo Bwana Yesu, hakuna asiye na hitaji. Bwana Yesu wajibu, wajibu hata Bwana Yesu wajibu Baba, wajibu kila moja moja, timiza Bwana Yesu matarajio yao madhabahuni pako.
Yesu wangu wabariki kila moja moja, wafariji Bwana Yesu Rabi, ukawape Bwana Yesu, ukawaheshimishe, kwa kuwa Bwana Yesu wewe ni nguvu, wewe Bwana Yesu ni mamlaka, wewe Bwana Yesu huwezi ukalinganishwa. Yeyusha yote yasiyofaa Baba ndani yao na ukawavisha na yako yanayofaa. Bwana Yesu ukawaheshimishe, ukawape Bwana Yesu Rabi heshima, Bwana Yesu ukawape kibali, ukawape neema madhabahu yako Rabi. Yesu wangu ukawaketisha na wafalme, ukiwainua kutoka kwenye mavumbi, ukiwaheshimisha Bwana Yesu, ukiwapanguza Baba machozi, Yesu wangu ukiwaondolea aibu zote na ukiwapa heshima, heshima yako milele na milele Bwana Yesu, ukiwapa Yesu wangu Rabi nyota nzuri hizi Bwana Yesu ni zao za milele Bwana Yesu, masaa ni yako Baba, tenda tenda Bwana Yesu, tenda kwa utukufu wako Baba, tenda madhabahuni pako, tenda Lang'ata zima Yesu, tenda katika YouTube Baba. Bwana Yesu wabariki wote Bwana Yesu Baba, na Yesu wangu mfalme amani, waponya hata katika YouTube Bwana Yesu mfalme amani, viwete watembee katika YouTube Bwana Yesu mfalme amani, ndoto mbaya ziondolewe kwao Yesu wangu mtakatifu, waheshimishwe hata Baba, waheshimike hata na wachawi wao Yesu wangu hata katika YouTube, heshimisha watu wako Baba, hosiana mbali Bwana Yesu, waheshimisha kimbilio langu, hosiana mbali Baba, waheshimie sasa hivi, wape heshima Baba Yesu wangu mfalme amani, waondolee magonjwa Yesu, waondolee mauti Baba Yesu wangu, waponye magonjwa ya kisukari Baba, magonjwa Bwana Yesu ya figo, magonjwa Bwana Yesu ya moyo, magonjwa Bwana Yesu ya mapafu, waheshimishe Bwana Yesu, magonjwa ya fibroids Baba, kizazi kikapone, wape watoto tasa Bwana Yesu Rabi, wanayong'aa kama jua Bwana Yesu wa madhabahu yako katika popote pale Baba, na yeyote yule Bwana Yesu, yeyote yule Baba, popote pale alipo, yoyote yule akuaminia Yesu, unasema ya kwamba Yesu hauna umbali Baba, utawabariki watu wako. Kwa yeyote yule akuaminia, utawabariki watu wako Rabi. Hauna umbali, haujui umbali, haujui kabila, haujui umbali Yesu, haujui Wahindi, haujui Waislamu, haujui Wakristo, haujui dini. Unachojua Yesu, uliumba mwanadamu Baba yangu, ulimuumba mwanadamu. Na Yesu mwanadamu chini ya jua kwa zawadi ya uhai. Hata kama huoni kingine cha kumshukuru Mungu, mshukuru Mungu kwa ajili ya uhai. Amekuweka hai, mwambie Yesu ni asante tu. Fungua kinywa chako mtu wa Mungu, mwambie Mungu ni asante hata kwa zawadi ya uhai tu. Mwambie Mungu hata ni asante kwa zawadi ya uhai. Mwambie Mungu ni asante kwa afya ambayo amekupa. Mwambie Mungu ni asante kwa afya. Yeye mwenyewe ni uhai, yeye mwenyewe ni uhai. Amekufanya uwe na uzima wake, amekufanya chombo, amekusafisha. Ni kwa ajili ya neema yake tu, ni kwa ajili ya neema. Yesu amejawa na neema tele. Mwambie Yesu yote iliyo ndani ya moyo wako, yuko hapa na anakusikia. Mwambie Yesu yote unayajua, unayapitia ukiwa peke yako. Iko wakati mtu wa Mungu unaofika hapa chini ya jua na masaa katika madhabahu ya Yesu Kristo, unasahau na usiangalie aliye kando yako, na usitazame anayekusikia anayekuona. Jua ya kwamba matatizo ni yako, mapigo ni yako, unaota peke yako. Hata mwenzako wa ndoa ajui unayopitia, hata aliye karibu na wewe aje ajui, lakini Yesu anayajua. Wakati ambapo unanyonga usiku na wachawi uko peke yako, wakati ambapo unaota ndoto na spiritual husbands uko peke yako, wakati ambapo unaoteshwa na wachawi unabebwa juu unatupwa huku na huku, uko peke yako tu. Hata mwenzako wa ndoa ajui, hata yule aliye karibu yako hajui, hata rafiki yako ajui, mwanao ajui, hata baba yako ajui, mama yako ajui, lakini Yesu anayajua, lakini Yesu anayajua. Mwambie Yesu yote. Wakati Hana alipokejeliwa na mke mwenza Penina, alikuwa peke yake. Ndiyo mumewe Elkana aliyajua, lakini uchungu aliokuwa anaubeba, matusi aliyokuwa anatusiwa, alikuwa peke yake.
Ipo wakati mtu wa Mungu unafika, unasahau yote, unawacha na akamulilia Yesu, akamwambia Mungu yote, akamimina moyo wake wote mbele za Mungu. Mungu wa mbinguni, Mungu wa mbinguni, na akasikia kilio chake, na hata sasa yuko hapa na Yesu anatega sikio lake tu, ni kwa ajili anatamani muambie matatizo yenu, ni kwa ajili anatamani asikie kilio cha mwanadamu mahali hapa hapa kwenye madhabahu yake. Anatamani asikie mwanadamu akimwita, asikie mwanadamu akimwambia yote aliyonayo. Mtoto wa shule, nena na Yesu, mwambie Yesu unatamani gredi gani, na atakupa hiyo tu. Mwambie Yesu unatamani akufanyie nini, na atakupatia tu, kwa sababu yuko hapa. Fungua kinywa chako, mtu wa Mungu, nena na Yesu. Mwambie Yesu yote, mwambie Yesu matatizo ya watoto wako, mwambie Yesu matatizo ya ndoa yako, na atasuluhisha. Yeye mwenyewe ni suluhu, atakusuluhishia yote, ataiponya milele. Akiponya, anaponya ndoa kweli. Yesu akikupa heshima, anakupa heshima kweli. Yesu akikupa kibali chake, utatembea kama mfalme. Popote uendapo utakubalika tu, na utajua ni kwa nini. Ni kwa sababu amekuvisha kibali chake na neema yake ya madhabahu haya. Tembea katika kivuli chake, tembea na mamlaka ya Yesu. Kanyanga ukijua umekanyanga kwa nguvu za mfalme, kanyanga kama mtoto wa mfalme, tembea kwa kiburi ukijua madhabahu yako ni gani, ukijua unapokanyanga hakuna nini. Nguvu zinatoshanazi za Yesu kwa madhabahu haya, mtu wa Mungu, ni nyingi kiwango inabubuchika kama mvua, ni nyingi kiwango ya kwamba haitoshei hapa katika nyumba hii, haitoshei hapa katika nyumba hii, inaenea, inayeyuka, inaenea hata maeneo haya. Ndoa zinapona tu maeneo, watu wanakombolewa maeneo, ndoto mbaya zinaachilia watu maeneo, mauti inayeyuka inaachilia watu maeneo haya. Ni kwa ajili nguvu za Mungu madhabahuni pake ni nyingi tele. Watu wa Mungu, mwambie Yesu yote, yuko hapa akusikie. Mwambie Yesu yote, mwambie Yesu yote matatizo yako, na atakujibu, atakujibu. Yeye ni jibu na atakujibu Baba.
You are
Adonai, majina yote haya mazuri ni yako. Nikuite nani Rabi? Nikuite nani Jehova Shama? Nikuite nani Adonai? Elohimu, Baba yangu, nikuite nani? Ni kwa ajili ya makuu yako ambayo nimeona machoni pangu. Nikuite nani? Nikupe jina gani Baba yangu? Nikupe jina gani? Majina yote haya ni mazuri, ni majina yako yote. Yesu wangu ni wewe, Baba yangu ni wewe mkuu sana, Baba yangu ni wewe mwaminifu. Yesu wangu, wacha nikuite Mungu. Unaniambia ya kwamba yote ni majina ni yako haya mazuri, nikuite tu Mungu mtawala. Ni asante Baba yangu, ni asante Baba. Wajua watu wako, wajua mioyo yao, wajua familia zao, wajua ndoa zao, wajua waume wao, wajua wake wao, wajua watoto wao, hata walio katika mashule. Wajua Bwana Yesu yote, usiyefichika uonaye mwanadamu, yote wajua vyema. Bwana Yesu Mfalme, waponye Baba yangu, wafungue kote kote. Bwana Yesu, watenge na yote yasiyofaa, madhabahu yote ukiwaondolea, na yote ikiwa inayeyuka Baba ya Masaya, ikiyeyushwa kwa ajili Bwana Yesu ya madhabahu haya, ni kwa ajili Bwana Yesu amefika madhabahuni pako, pema pako, patakatifu pako Kristo, ambapo Bwana Yesu unapeana uhai, Bwana Yesu unaponya watu wako, unaunganisha viungo, unaponya Bwana Yesu mapafu, unaumba tena mapafu mapya. Bwana Yesu unaumba maini mapya, unaondoa kansa ya maini, unaondoa kansa ya mapafu, unaondoa Bwana Yesu kansa ya ngozi, unayeyusha Bwana Yesu kansa ya damu, leukemia. Yesu wangu, unayeyusha Bwana Yesu ngome zote na madhabahu yote ya magonjwa ya mauti, Na Yesu wangu unafunga makaburi kwao milele Mfalme. Nimekuona ukuu wako, nimeona makuu yako, nimeona matendo yako Kristo. Nimekuona Yesu ukiwa unaponya, nimekuona Rabi ukiwa unafungua watu wako. Vifungo vyote Yesu wangu unawafungua, unaondoa roho ya wazimu kwa watu wako. Bwana Yesu unawapa heshima. Baba yangu, kimbilio langu na rafiki, Yesu wangu aheshimisha hata zaidi Kristo. Mtakatifu, mtakatifu, wapone kimbilio langu milele, waponye mfalme wa amani. Wa ajabu ni wewe Baba. Yesu wangu, zidi kutenda kwa utukufu wako. Matendo yako ni ndio na amina. Bwana Yesu, tenda hata zaidi makuu na maajabu yako Mfalme. Masaya ni yako Bwana Yesu, umetenda, umetenda zaidi. Yesu wangu ni wa ajabu, tenda Yesu wangu zaidi na zaidi tena. Yesu wangu nasema ni asante kwa ajili Baba ya Yesu wangu, serikali ya Kenya, taifa hili Baba uliye mtakatifu, uliye Mungu wa maajabu, unaye Yesu Kristo, ona yote, ona yote Yesu wangu, jicho lako Bwana Yesu Rabi, wewe Yesu wangu wajua yote. Yesu wangu, taifa langu la Kenya, Bwana Yesu naiombea machoni pako, na Yesu wangu uliye mtakatifu, ona yote. Yesu wangu, Rais Ruto Baba, namwombea Bwana Yesu, president wangu, rais wangu Bwana Yesu, taifa la Kenya, Yesu wangu naiweka chini ya nyayo zako Rabi, ulinzi wako na ukatoshe katika taifa hili. Uliniambia Bwana Yesu katika kinywa chako Baba ya kwamba waipenda Kenya kwa wivu wako. Ni kwa sababu Bwana Yesu kile ambacho umekipata Kenya Baba yangu hujakipata kwingine. Yesu wangu katika Afrika ni katika ulimwengu kote. Yesu wangu napenda taifa hili kwa ajili ya wivu wako tu, na utailinda Bwana Yesu. Mfalme amani nasema ni asante, ilinde taifa langu Baba. Wema wako Bwana Yesu kazidi kumimina, na nguvu zako Bwana Yesu mimini hata zaidi. Nairobi nzima Bwana Yesu na Kenya na Yesu, maeneo yote ya Kenya, provinces zote Baba, maeneo Bwana Yesu ya Kenya yote, moto wako ukazidi kuwaka na kivuli chako Rabi kiwe juu yao. Bwana Yesu wa Kenya wote, Yesu wangu yeyote yule katika mipaka ya Kenya, watu wako Bwana Yesu wakapone, wakipona Bwana Yesu Nairobi Kenyatta, wakapone Bwana Yesu Kakamega, wakapone Bwana Yesu Uasin Gishu, wakapone katika kila kaunti, wapone kimbilio langu kila taifa na kila eneo, kwa kuwa wewe ni Mungu mtakatifu. Wapone maeneo yote, wapone mataifa hata ina Bwana Yesu rafiki yangu, wapone Uganda Bwana Yesu, wapone East Africa, wapone Afrika Rabi, wapone katika mataifa haya yote, mataifa yote. Yesu wangu ni nguvu zako na ni ukombozi wako na ni uponyaji wako, umtawala wa ulimwengu Kristo. Madhabahu ni tawala, inatawala ulimwengu, haitawali Nairobi tu, lakini Bwana Yesu Nairobi Kenya, Yesu wangu Afrika, ulimwengu kote, Asia waijua vyema Baba. Yesu wangu utukufu wako na sifa zako zienee kwa watu wako Bwana Yesu, ukiwa unatenda makuu, ishara na miujiza Kristo, usiyejua deni, usiyejua ukabila, usiyejua umbali. Yesu wangu ponya watu wako, wapone katika India, wapone Bwana Yesu mfalme amani. Asia yote ikombolewe, Europa yote ikombolewe, Bwana Yesu, Amerika ikombolewe, Bwana Yesu, Australia ikikombolewa. Rabi, kwa wewe ni Mungu, ulimwengu huko wote uko chini ya nyayo zako Rabi, madhabahuni pako na una utawala mfalme. Yesu wangu mfalme, nisema ni asante. Komboa watu wako Bwana Yesu, wasamehe kote na uweze kuwakomboa watu wako Kristo. Uliye mtakatifu, uliye Mungu wa ajabu, unatenda mema, unatenda makuu, unatisha Baba, ni kwa ajili ya matendo yako Bwana Yesu. Nasema ni asante, ni asante, ni asante. Yesu wangu nakushukuru na kukuinua zaidi masaa haya, watu wako Bwana Yesu Baba Mfalme amani, masaya kwa madhabahu yako, wajibu wajibu kila mmoja mmoja, nani kwa kweli Mungu umejawa na mema na makuu. Yesu, ondoa yote na wavishe yako mema, ondoa yote wavishe yako mema, ondoa ndoto mbaya wavishe maono mazuri, ondoa masikini wavishe utajiri, ondoa kukosa wavishe kupata na kufanikiwa kiwango cha ajabu, ondoa Bwana Yesu mfalme kukataliwa wavishe kibali, popote waendapo wakubalike tu, wavishe kibali na neema yako ya ajabu. Yesu, waheshimishe watu wako kote kote, wako wewe ni Mungu. Asante mfalme, asante uliye mtakatifu, asante Baba yangu, madhabahuni pako ni kwa ajili Kristo, matendo yako ni ndio na amina. Na Yesu wangu unasema ya kwamba Baba, hata sasa baraka zako zimebubujika juu yao. Yesu, ni kwa ajili wewe ni Mungu, ni kwa ajili wewe ni Mungu.
Umezibeba Baba yangu zawadi zako kwa watu wako, na ukawape Kristo na Yesu wangu ukawape Mfalme. Ni kwa ajili Bwana Yesu Mfalme, unasema ni kwa ajili ni watiifu tu, ni watiifu, ni watiifu. Yesu ni watiifu tu, waseme ya kwamba unawazawadi kila moja moja, ni kwa ajili ya wakutii wewe, ni kwa ajili ya kukutii tu, ni kwa ajili ya utiifu wako. Wamekutii Yesu ulipoita kwa madhabahu haya, uliwabariki kila moja moja. Yesu wangu, wote hawa wako na ushuhuda, wote wako na ushuhuda wako, na sasa umeshukisha kila moja moja zawadi, hata ule mdogo Kristo. Sio kwamba Yesu wangu ni watu wa maana, sio kwamba Mfalme eti ni watu ambao wamekutendea kitu kikubwa mbele zako, lakini Kristo unaniambia ya kwamba eti ni kwa sababu wamekutii ulipowaita katika ibada zako. Bwana Yesu, unawapenda watu wako, unawapenda watu wako madhabahuni pako kiwango hiki, kwa kuwaita tu kwa ibada ya leo na wamefika. Baba yangu, unaniambia kwamba ni watiifu hawa, ni watiifu watu wako. Yesu, unaniambia kwamba na kila mmoja mmoja na zawadi yake, zote zinatoshana, zote zinatoshana, hata kwa yule mdogo, hata kwa yule mkubwa, umewapa wote equally. Umewabariki wote na zawadi moja ambayo inatoshana, ni zawadi ya utiifu. Ni kwa sababu amekutii tu ulipowaita katika ibada zako hizi, kwa sababu amekutii Yesu, unaniambia una zawadi kwa sababu ya utiifu. Baba yangu, Baba yangu mwenye nguvu zote na mamlaka yote, unasema ni kwa sababu ya utiifu. Zawadi hizi zote zinafanana. Yesu wangu, umeshusha chini ya nyayo za kila mmoja mmoja. Bwana Yesu, unazifungua mwenyewe kila mmoja moja, zote zinang'aa kama jua. Baba yangu, ni nyota, ni nyota ambao umewachilia kwa watu. Yesu, umewapa watu wako nyota leo hii, masaa haya, nyota ambayo inafanana kwa wote. Yesu wangu, unawapa nyota Yesu wangu, na yote inafanana na inaandikwa kitu kimoja. Yesu, nawapa kitu ambacho kinaitwa grace, neema, neema tu, neema tu. Kwa neema yako madhabahuni umewaneemisha watu wako hawa wote, wote umewaneemisha, wote umefungua Yesu. Yesu, zawadi umeifungua mwenyewe katika nyayo za kila moja moja. Ni neema, ni nyota ya neema. Na Yesu wangu, yote umewavaa nyota ya neema, wote neema imewavaa, wamepokea nyota leo ya neema. Ama saa haya hawa watu wote wamepokea nyota ya neema, wamepokea nyota ya neema. Yesu umewapa mwenyewe, ni kwa sababu wamekutii Kristo ulipoita kwa ibada yako siku ya leo Kristo, na una zawadi, unawazawadi Yesu, umewapa nyota ya neema. Yesu, popote waendapo watatembea na hii nyota, imeingia ndani ya kila mmoja, kila mmoja mpaka yule mdogo. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Uliye wa ajabu, mfalme, kimbilio na rafiki. Yesu wangu, niseme nini mbele zako? Yesu, kwa ajili ya ukuu wako umewaneemisha watu wako leo hii, asubuhi ya leo, na nyota ya neema, nyota ya neema, nyota ya neema wote, mfalme. Watoto wadogo waende shuleni waneemike tu, watu wako wapate neema kikazi, waendapo ni neema hii. Yesu, neema, neema, neema ya Yesu Kristo ambaye amewapa leo hii. Yesu, hawatawahi wa kawaida tena, Baba yangu, na ni kwa ajili mfalme, kile ambacho umewapa, umewapatia Baba yangu, kwa kukutii Kristo, kwa kuwa watiifu. Ukiitana madhabahuni wanafika. Yesu, ukiitana kwa ibada ya meza ya Bwana wanafika. Ukiitana wanakutii na wanafika madhabahuni pako. Unawaneemisha leo hiyo na zawadi. Jitwalie utukufu, sifa na heshima. Yesu, tayari umeshika zawadi zingine na unasema ya kwamba bado leo hii bado ni za leo, na utawazawadi wana wako, wana madhabahu haya. Yesu, wewe ni Mungu, uliniambia tangu mwanzo ya kwamba kutii ni bora kuliko dhabihu. Yesu wangu, na ni asante, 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 asante Kristo. Bwana Yesu ni asante. Masaa na yako Yesu wangu ndiye mkuu sana. Bwana Yesu, nitumie kama chombo. Asante kwa yale ambayo umeyafanya, asante kwa yale ambayo umeyafanya. Uliye mtakatifu, timiza Yesu wangu kwa urahisi kwa watu wako madhabahuni pako, unawapa mwenyewe, watimizie mwenyewe Kristo. Na vile ambavyo unanionyesha, unaniambia ya kwamba ni wakati, ni wakati na ni masaa ya kuachilia ulichowapa watu wako, na wakiona kwa macho yao kitimie. Kwa jina lako kuu Mfalme, ili ujikweze, ili Bwana Yesu na ijulikane upo na unatenda madhabahuni pako kwa ajili ya Mungu. Sio stori, uliwabariki, uliwabariki kweli Yesu, kwa ajili ya matendo yako uliwapa na utawatimizia Yesu, na ili ijulikane ya kwamba haikuwa ni maneno matupu, haikuwa Yesu ulishusha baraka zako kwa siku na mwezi wa Disemba wote, mwezi wa utawala. Uliwabariki watu wako. Ulikuwa ni mwezi wa utawala na ulikuwa ni mwezi wa madhabahu haya, mwezi wa ukamilifu. Ukaniambia hizo miezi mbili kwako ni habari zako na zina maana, na kwamba watakamilika na watatawala kimaisha, kimapato, watoto watatawala kielimu. Yesu wangu, na ili isisemekane na isijulikane na ijulikane hapa chini ya jua ya kwamba Yesu upo. Ukifunga vinywa vya walimwengu utavifunga kwa matendo Kristo, yale ambayo utawatendea. Takatifu, takatifu, masaa ni yako. Mwezi wa Januari, na Yesu wangu ulianza na kunionyesha kwa mkono ya kwamba ni masaa na ni wakati. Yesu wangu, watu wako unaitimie kile ambacho uliwapa ukaweza kuwatimizia. Baba yangu, Baba yangu, na ukawape na Yesu wangu, na kwa urahisi ikatimie. Ni kwa utukufu wako, ni kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Takatifu, takatifu tena, ni kwa ajili Yesu wangu Mungu. Na Yesu wangu umejawa na wema, umejawa na ukuu, na umejawa na uzuri. Yesu peke yake, wewe ni uhai, uhai huu Yesu ni wako, na wadamana watu wako madhabahuni pako uliye mtakatifu, kimbilio langu na rafiki, ikiwa Yesu wangu unatenda mema, uzaidi ya yote, heshimisha watu wako wote. Mfalme uliwazawadi, na Yesu wangu ananiambia kwamba zaidi bado baraka zako zipo, unazingojea leo hii. Unaniambia kwamba leo hii tena utawabariki watu wako. Asante, asante, asante Kristo, umungu wa mtakatifu, U Mungu wa maajabu, u Mungu unayetawala. Yesu, nakushukuru na kukuinua. Baba yangu nakushukuru, nitumie kama chombo cha masaa Bwana Yesu. Napoanza Bwana Yesu mfalme amani, kipindi kingine, kipindi cha mahubiri. Yesu wangu ukahubiri, ukafundishe. Yesu wangu ukiwa ndani yangu, ukanene. Yesu wangu ukinitumia, Yesu wangu kinywa changu tu, sauti yangu tu. Bwana Yesu ukafundishe neno lako, neno la uhai. Rabii ikaeleweke. Roho wako Bwana Yesu akawe ndiye anawafundisha kila mmoja mmoja, hata yule mdogo, hata yule mkubwa. Roho wako akawafunze watu wako neno lako. Ubiri ukiwa ndani yangu, Rabii tawala. Baba yangu, kwako wewe ni mfalme, kwako wewe ni Mungu wa ajabu. Tenda makuu, tenda zaidi ishara, hata na miujiza Kristo. Waponye, wakomboe, wafufue hata wafu. Yesu, kwa nguvu zako. Kwako wewe ni mfalme, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu tunaomba na hata kuamini. Watu wa Mungu semeni amen.
Amen.
Amen.